Napenda kutoa taarifa kuwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii itaanza zoezi la usajili wa mashirika na taasisi ambazo awali zilikuwa zimesajiliwa chini ya sheria nyingine ikiwemo sheria ya BRELA, sheria ya RITA pamoja na sheria ya mambo ya ndani, lakini wakijihusisha na utekelezaji wa shughuli zinazohusiana na masuala ya maendeleo ya jamii pamoja na masuala ya uchumi wa kijamii, kwamba kwa mujibu wa marekebisho ya sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali namba 3 ya mwaka 2019, sasa mashirika hayo yote yanatakiwa jisajili chini ya sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali namba 24 ya mwaka 2002 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka huu kwa sheria niliyoitaja hapo juu, ili kwamba yaweze kuratibu shughuli zake na kutekeleza shughuli zake chini ya sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali. Kwa maelekezo hayo basi, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto itakuwa inaanza zoezi la kusajili mashirika hayo yanayohama kutoka kwenye sheria nyingine kuja kwenye sheria inayosimamiwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto chini ya msajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Kwa hiyo tutafanya usajili huo katika mikoa ya kaskazini ukiwemo mkoa wa Kilimanjaro, Arusha, Manyara pamoja na Tanga, na kituo chetu cha kazi kitakuwa katika ofisi ya mkuu wa mkoa Kilimanjaro. Kwa hiyo tutakuwa katika mkoa wa Kilimanjaro kuanzia tarehe 29 mwezi Julai na tutadumu kuwepo hadi tarehe 7 mwezi wa 8. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wadau wote wanaohakikisha kwamba walikuwa kwenye sheria ambazo sasa zimefanyiwa marekebisho waweze kufika kwenye ukumbi wa ofisi ya mkuu wa mkoa Kilimanjaro kufanya usajili wao upya, na tutakuwepo kuanzia mida ya saa 2 asubuhi hadi saa 11 jioni kuhakikisha kwamba tuna wasajili wanaohamia kwenye Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, lakini pia wale ambao wako chini ya sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali kwa maana ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, lakini nao wanatakiwa kuhama kwenda kwenye sheria nyingine za BRELA, RITA pamoja na mambo ya ndani, vile vile nao wanatakiwa wahakikishe kwamba wanatekeleza agizo hilo. Na muda wa usajili huu kitaifa ni muda wa miezi miwili kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7. Kwa hiyo usipoitikia maelekezo haya ya kisheria kwa muda ambao umeanza tarehe 1 mwezi wa 7 hadi miezi miwili inapoisha, uhakikishe kwamba umejifuta kwenye usajili na huna tena haki na mamlaka ya kutekeleza shughuli ulizokuwa unazifanya katika miradi unayoisimamia. Na kingine cha kuwakumbusha wananchi ni kwamba zoezi ile ambalo tunaenda kulitekeleza la kuhama kutoka kwenye sheria moja kwenda sheria nyingine kwa mujibu wa sheria hiyo namba 3 ya mwaka 2019 linafanyika bure, hakuna malipo yoyote.
Kwa niaba ya wasajili wasaidizi wa mikoa hii ya kanda kaskazini ambayo ni Arusha, Manyara, Kilimanjaro na Tanga, tulikuwa tunaomba wahimize wenzetu waweze kujitokeza ili tuweze kufanya hili zoezi liweze kufanikiwa. Labda niwakaribishe wote ambao walikuwa hawafahamu kutokana na swala hili, basi waweze kufahamu, na uhamasishaji tayari tumeshaweza kuhamasisha kupitia magrupu mbalimbali. Watu wengine walikuwa wanatoka Manyara wanakuja ofisini huku kuulizia. Kwa hiyo tulikuwa tunawapa ufafanuzi. Pia bado tunazidi kusisitiza kwamba hili swala ni la kitaifa na wajitokeze waweze kuja kujisajili. Zilizokuwepo kwanza kabisa kutokana na kujisajili kwenye sheria mbalimbali, ulikuwa ni vigumu sana kuwaweza kujua nani anafanya nini na kwa wakati gani. Sana sana labda hizi NGO ambazo tulizonazo ndio unaweza ukajua kwamba mtu anafanya nini. Lakini pia ilikuwa inaleta changamoto kwamba mtu anafanya shughuli za kijamii, lakini ukijaribu kufuatilia anakuambia mimi niko BRELA, mimi nimesajiliwa BRELA, mwingine mambo ya ndani. Lakini unakuta kabisa moja kwa moja anafanya shughuli za kijamii. Kwa hiyo hii ilikuwa inaleta changamoto kubwa kiasi kwamba tunashindwa kuwa na muunganiko wa pamoja wa hizi shughuli za kijamii. Hata utakapokuwa tunapotoa ripoti, tunatoa shughuli za NGO wanazofanya. Lakini unakuta kwamba zile ambazo zilikuwa maeneo mengine ambazo zilikuwa zinafanya shughuli za kijamii tunashindwa kutoa kutokana na kwamba wanaitikia sehemu.